Tayari hasira yangu imempelekea kwenda kufanya nini? Kuitenda dhambi. Nikamkasirikia mpaka kesho kukicha, maana tayari nimefanya nini? Nimemshikilia na nimetenda dhambi, na Mungu hayupo na mimi kwa wakati huo. Mungu hayupo na mimi kwa wakati Mungu hayupo na mimi kwa wakati
Huo. Huo.
Tukisoma Mathayo ule mlango wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6. Kusoma Mathayo 6 ule mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Muona principle hiyo? Usiposamehe maana yake huwezi kusamehewa. Kwa yoyote ambao unamweka ndani ya moyo unasema mimi huyu nimemsamehe, lakini hii mimi siwezi nikasamehe. Maana yake wewe mbinguni hutaenda. Huwezi kubarikiwa kwa sababu tayari umeharibu moyo wako, ambapo tayari ndio chumba cha nini? Cha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wako unashikilia nini kwa mfano? Hivi kwa mfano mtu akikusema vibaya, akikutukana na wakati hujafanya jambo lolote mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu na kupungukiwa.
Hapana.
Ulishawahi kusema vibaya au ukatukanwa